Kipi kikukeracho? Kipi kikukeracho? Kipi haraka haraka mara tatu.
Kipi kimekerachwa? Kipi kimekerachwa? Kipi kimekerachwa?
Kipi kikukeracho? Kipi kikukeracho? Kipi kikukeracho?
Good.
Kipi kikukeracho? Kipi kikukeracho? Kipi kikukeracho?
Kipindi inaitwa Mseto East Africa. Kipi kikukeracho?
Ladies and gentlemen. May I have attention, attention, please?
Hello everybody, karibuni sana hapa ndani ya Mseto East Africa. This is your show kama kawa inaitwa Kipi Kikukeracho, na mimi ni demu wako wa power anaitwa Karima kama kawa kama D, na leo niko kwenye mtaa wa Wangige. Yes, Wangige Massive. Nasikia watu huku wananiambia ni Wangige Massive. Tuko hapa kwa market. Hapa Wangige utapata kuna soko kubwa sana. Hii soko inauzwa matunda, kuna vitu kama mawaluwalu hivi, kuko na mavazi. Ni soko kubwa sana. Na pia tuko na baadhi ya businesses nyingi. Nataka tuende tukijua ni vitu gani ambazo huwa zinakera watu. Nataka nizungumze na watu wa Wangige wanijulishe ni vitu gani huwa zinawakera, na mkumbuke ya kwamba kipindi chetu huwa tunarekebisha tabia na pia tunazungumzia kuhusu amani, kwa maana tunaelekea kwenye elections. Tunawakumbusha ya kwamba mkiwa pale ukienda kuvote, keep peace, usiende mbali. Wacha tusikie kutoka kwa watu wa Wangige. Karibuni sana, tumekuja kwenye mtaa wa Wangige kama vile nilikuwa nimewaambia. Karibuni sana kwenye show, na leo niko na my brother hapa. Ningependa tusalimia, tuambie anaitwa nani kabla hatujaanza. Alright.
Naitwa Silas Maina.
Ati waitwa nani?
Silas Maina.
Silas Maina. Kabla hatujaanza, unajua kipindi chetu kinaitwa Kipi Kikukeracho, eh? Na ningependa useme kwa haraka mara tatu. Kipi kikukeracho? Kipi kikukeracho? Kipi haraka haraka mara tatu.
Kipi kimekerachwa? Kipi kimekerachwa? Kipi kimekerachwa?
Hebu rudia tena.
Kipi kimekerachwa? Kipi kimekerachwa? Ni jua sasa.
Alright. Na pia ningependa uniambie kwa lugha yako ya mama kipi kikukeracho, tena urudi tuambie lugha yako ya mama ni ipi?
Mimi lugha yangu najua sijikuwa nazaliwa huku Kenya, nilikuwa nazaliwa Rwanda. Lakini nimeshafika huku sijui malugha. Sasa hii Kikuyu sijui wangi. Na Kiswahili najua mdogo mdogo. Kitu najua ni French sasa. Najua Kiswahili najua lakini.
Na si umeniambia unaitwa Maina?
Naitwa Maina lakini mama wangu ako huku sasa. Wote mimi nilikuwa jina yangu ni ya huku sasa, lakini huku nilikuwa nimezaliwa Rwanda.
Hebu tu basi tuambie kipi kikukeracho na Kirwandisi.
Ni izuba niryo rimbabaza cyane mu mutwe wanje.
Nasikia French ikiingia vizuri. Ati Juma?
Jua soleil inanifaraja avoir do après-midi.
Alright. Na ningependa kujua, naona unafanya kazi ya kuuza njugu, eh? Na umetuambia mamako anaishi huku. Kwa hiyo umekaa huku Kenya kwa muda mgapi? Mgani upi?
Mwaka moja tu.
Oh, na umefanya hii kazi yako kwa muda upi?
Mwaka moja. Hii niko naanzia niko nafika huku sasa. Hii niko naimaliza niko mwaka moja tu.
O, kumaanisha umekuja huku kwa sababu ya mzazi? Alright, basi aya, Maina, ningependa uangalie kamera pale. Kwa muda huu tunaongelea vitu ambavyo tunaongelea kuhusu amani. Unajua tunaenda kwenye uchaguzi, eh?
Yes.
Na ningependa uangalie mwananchi pale umwambie keep peace.
Keep a peace.
Muangalie pale vizuri mwambie mwananchi keep peace.
Keep peace.
Asante. Na pia ningependa utuambie ni kitu kipi ambacho huwa kinakukera sana.
Hiyo kitu ni sasa ni jua, sasa ni jua ikuwe mingi sasa. Hii inaniwekea kiu kwa kichwa.
Unaudhikaga na jua?
Sana.
Kwa nini?
So, ona hii jua mahali hii kazi yangu ona natembeanga. Sasa hii inaniharibikia sana sasa.
Hata mimi nakwambia ikifika ni wakati, mimi wacha nikwambie kitu moja Maina, napenda jua na sipendi kukinyesha, lakini tena jua ikikuwa inachoma hivi sana inakera sana, si ndio?
Inakera sana kabisa.
Hakuna kitu ambayo inakudhingi kingine?
Kitu ingine ni kuchoka sasa kwa mwili wangu, ona ni kuhasura hii kazi yangu, ona si michezo sana.
Unachoka kufanya kazi?
Si ndio? Ona hii kazi ya kutembea tembea. Sasa hii niko naelekea Ruaka sasa.
Unatoka kutoka hapa ukienda Ruaka?
Ndio hiyo.
Na unatembea miguu?
Tembea mguu tu. Unajua nikienda na mguu, nikienda na gari siwezi kupata customer hapa kwa barabara.
Ah, yeah.
Lazima niende na mguu sasa.
Oh, okay. Well, tunaweza sema ni kwa sababu mimi nikiangalia naweza sema ni kujikakamua kwingi, na ni vizuri pia unafanya biashara ufanye vitu vingine. So unajua kuna watu wanaingia kwenye mihadarati, wengine wanaingia kwenye uizi, yani wanaibiaibia watu, lakini wewe umechukua hiyo fursa ya ufanye kazi, hata kama unapata kidogo ukaona ufanye ile kazi. Ningependa uongeleshe mtazamaji wetu, mwambie yani umueleze importance ya kujifanyia kazi.
Hiyo mimi nilikuwa nafika huku. Sasa nikaona hauna kazi ingine naweza pata ya kufanya kazi ingine. Nikasema sasa nifanye hii. Kwa juu sijaona kazi ingine naweza fanya.
Ah, haina shida Maina, tunashukuru sana kwa kukuja kwenye kipindi na kwa tunakumbusha watazamaji wetu kwanza kwamba kipindi chetu kinaitwa Kipi
Yes. Yes. Hiyo
Kipi Kikukeracho. Okay, asante sana. Haya, waambie basi bye. Hi.
Hello.
Habari yako?
Poa sana.
Karibu sana kwenye show yetu siku ya leo. Ningependa utuambie unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Caroline. Mi ni mkazi wa huku Wangige na huku bado ndiko nyumbani.
Kwa hivyo umezaliwa huku?
Eh, huku huku.
Alright, Caroline, ningependa utuambie kipi kikukeracho mara tatu. Tuko na tukianzia show yetu, mazoea yetu ni kusema kipi kikukeracho mara tatu kwa haraka haraka.
Okay, mi kwanza ni
Ah ah. Nataka urudie kipi kikukeracho mara tatu bila kusisitiza mahali.
Okay. Okay, sawa.
Haya.
Okay, fake boyfriends.
Sio hiyo.
Ehe.
Hatujafika hapo.
Okay.
Kurudia kipi kikukeracho, kipi kikukeracho mara tatu.
Oh, kipi kikukeracho?
E, mara tatu, yes.
Oh, kipi kikukeracho? Kipi kikukeracho? Kipi kikukeracho?
Good. Hivyo ni rahisi.
Ehe, sawa.
Rahisi kama ABCD.
Okay, BCD, ndio.
Alright. Haya, asante sana. Ningependa kujua umeniambia unaitwa Caroline nani?
Naitwa Caroline Mbuya ama Kang'ethe.
Oh, Mboya. Alright. Sasa ningependa utuambie Mboya, ni jambo lipi huwa linakukera sana?
He, kwa hii maisha watu ni waongo jamani. Ah, jamani watu ni waongo kabisa. Saa hiyo hata huwa inanimaliza, wacha tu kunikera. Hiyo saa yanimaliza.
Uongo kama gani sasa?
Eh bana, watu wanakuwa na uongo. Uambiwe kuja tukutane, mara humuoni, hayuko tena kukeep time bana.
Nani huyo ndio tunaongelea?
Watu ni wabaya jamani. Kwanza maboyfriends. Ah, hao ndio wanatumalizanga siku hizi. Eh bana.
Kwa hivyo tunazungumzia boyfriends.
Okay, mi kwangu naweza sema sana sana kwa mambo na uhusiano ama marafiki. Unajua bado kuna marafiki wa uongo, bado unaona tu ni rafiki yako but kabisa huyo ni wa uongo, hamwezi saidiana.
Ningependa uangalie huyo rafiki yako ako pale, uwe wa uongo na hao maboyfriends na hao wapenzi.
Yeah.
Mtu anakuambia oh, ati nimesimama hapo nje ya Africana na unajua naangalia pale na niko hapo driving school. Na hayuko saa hiyo.
Hayuko, hayuko.
Hata hilo jambo mimi sipendi watu wa kudanganya danganya. Hebu turekebishe hiyo tabia, angalia pale, turekebishe hiyo tabia.
Yeah, sasa mi nitasema aje, kwa hii maisha acha tu uongo. Juu uongo ni jambo ambalo halifurahishi kwa maisha. Hata si mambo na uongo kuhusu uhusiano, hata kwa biashara bado watu wana uongo. Si unajua tu tabia za Wakenya. Ni mtu anakuambia sijui nitarudi, uko biashara zako, unauza viazi, unauza manguo, unauza nini. Anakwambia eh bana, na hizi viazi hebu niwekee. Anakwambia wacha niende pale nitarudi. Akienda harudi, anaenda tu kabisa. So we unaachwa hapo ukiwa distressed, saa hizo uko zile za yeye msee, huyu msee ameniambia atarudi. Mara tuingie saa kwa uhusiano. Kwa uhusiano chali anakuambia eh bana, ni wewe tu. Ni wewe tu, ni wewe.
Hey, ni wewe tu Carolina, hakuna mwingine.
Hulali, uko zile za bana, ameniambia ni wewe tu. Kumbe bana, wacha jipeleke huko kwa chumba chake, utajionea maajabu. He, aki hiyo tabia ya uongo ndio sasa inanikera tu kabisa kabisa, hiyo sana sana.
Tunawaambia wenye hizo tabia mukome kabisa.
Wakome tu kabisa.
Alright, haya tunaelekea kwenye uchaguzi. Naona wewe ni mwanadada mdogo sana. Ningependa uongee na young people, waambie kitu ambacho unaweza taka, kwa sababu tunaongelea kuhusu amani, tunataka to maintain peace tukielekea kwenye elections. Ningependa uongee na someone that is younger kama wewe hivyo.
Okay. Mi nitasema mayouth tupo na tupo wengi kabisa. Kwanza tuko wengi mayouth tuko tu. Hata sisi ndio Kenya, by the way sisi ndio Kenya. Mi nitasema aje, kama we ni youth bana, hujaenda kuchukua kura yako, tafadhali uchukue. Juu sisi kama mayouth pia tunataka amani. Na sana sana hata mayouth wanasimama na Wajackoyah huyo sana sana. Huko ndiko tuko, lakini unajua saa wazazi wetu na wao wanapinga, wanasema mara huko hayuko kazi, sijui nini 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 nini, anakukelelesha anakuambia sijui nini, wewe tu unasikia uko discouraged. Na ndio maana sisi kama mayouth tunaona hata ni vizuri twende tu tuchape hustle zetu huko nje. So sisi tukienda kuchapa hustle, unajipata tumeingia katika kuvuta hii wanasemanga kishash, hivyo hivyo sasa ya kishash, nao mapero wako hapo wanatukalia tu sijui nini nini. Bana, mayouth haki, tunajua tunaweza na sisi ndio Kenya, twende tu tuchukue kura zetu tujisajili, alafu tukichaguana tu ni amani juu hakuna kitu ingine tunataka. Then mi nitasema kwa mambo ya kazi, mayouth aki ni wengi tu hatuna kazi, hatuna hata hiyo platform hatupewi. Si kama mayouth tunataka, mkisema ni kuleta like sisi mayouth, like in order for us to get empowered, so si tunataka kusimama kivyetu. Kama uko na opinion yako useme, kama kuna kitu kipya unataka kuleta useme, juu pia sisi tunataka kugrow. Hata ukiona mayouth wale wandogo wanadai kusimama ma MCA, aki tu tuwa support badala ya kuwa discourage. Hivyo ndivyo nitasema, na sana sana kwa kazi hapo, aki serikali tu just consider youths. Yeah, that's all.
Asante sana Caroline, tunashukuru sana na najua ya kwamba wamesikia ya kwamba we support hawa sisi watu wadogo, kwa maana hata mi niko hapo kwa watu wadogo. You support us, you support talanta zetu. Kama kuna mtu ambaye anasimama na ni mtu mchanga, wazazi tafadhali, please support, support, support.
Tafadhali wazazi, just support us, support us. Please don't discourage us. Mkituambia sijui nini, we hufai kuwa rapper. Mi kwanza mi napenda kurap by the way. Lakini mzazi akiniona nimevalia mayo, nasema acha tu nivalie ka dress. Asione kana nachachisha sana. Juu for real, aki talent, imagine uko na talent but unaenda unaambia mzazi, mi niko na talent, anakuambia gani? Unaanza kwa my name is Bruce, I live in a couscous, anaanza kwamba bana we hizo sitaki kwa nyumba yangu. Sasa tutafanya nini? Si hata ni heri uchupa kuende bana. But now all we want as youths ni support. Support like those people who have grown in finance, wame grow financially, they feel like they are stable. Please do something so that we can also feel like we have supporters. Like pia si tunataka kufeel tuko na watu, like there are people who are holding us firm. Yeah.
Thank you so much Caroline, tunashukuru sana kwa kukubali kuja kwenye show. Ubarikiwe sana. Ningependa uangalie pale uambie mtazamaji wetu kipindi chetu kinaitwa nini? Kipi?
Kipi ni kikukeracho. Yeah.
Asante sana. All right, thank you. Sasa tumekuja upande huu wa bodaboda na niko na my brothers hapa.
Aha.
Ningependa kuwakaribisha sana sana sana. Oh my God, kwenye show.
Yes.
Show yetu inaitwa Kipi Kikukeracho.
Ndio hiyo.
Na ningependa uniambie kipi kikukeracho mara tatu haraka haraka.
Sahi sahi. Kipi?
Urudie kipi kikukeracho mara tatu haraka haraka.
Kipi kikukeracho mara tatu.
Usiseme hivyo. Urudie kipi kikukeracho, kipi kikukeracho, kipi kikukeracho.
Kipi kikukeracho? Kipi kikukeracho? Kipi kikukeracho?
Thank you, thank you. All right. Na pia ningependa utuambie kipi kikukeracho kwa lugha yako ya mama na ile lugha utuambie ni lugha ipi.
Kipi kikukeracho?
Kwa lugha ya mama.
Nĩkĩ? Rĩu nguga na kĩ wa gĩthomo? Nĩkĩ kĩnduraga?
Yeah.
Eh, ndio.
Na hiyo lugha ni ipi?
Ni ya Kikuyu.
Alright, asante sana. Ningependa utuambie unaitwa nani kabla hatujaendelea?
Oh, ananiitanga Sami aka Joker.
Sami aka Joka. Alright, Joka. The reason nakuambia utuambie kwa lugha yako ni kwa sababu tunaelekea kwenye elections, na wakati huu wa tukienda kuvote na kufanya elections tunaongelea kuhusu amani. Kwa hivyo ningependa uangalie kamera yetu pale, umwambie mtazamaji a keep peace.
Yeah. Okay, mi venye naweza waambia, hii maisha ni ngumu. So hakuna haja ushinde ukipiga mwenzako bure, juu hata kumpiga wewe utampigia tu siasa. Hata huyo mnachagua yeye mwenyewe ataenda kwake, ataenda kujibamba, yeye bado utabaki mtaa. Si ndio? Eh.
Alright, asante sana. Natumai ya kwamba wamesikia that we keep peace kwa muda huu wa elections. Na sasa ningependa utuambie, unafanya kazi ya pikipiki kweli? Si ndio?
Ndio hii hapa.
Na kwa hii kazi umefanya kwa muda upi?
Miaka 7.
7 years. Ukweli?
Kwani ni uongo? Si ni wewe tuko naye hapa.
Na hii 7 years, hii kazi imekufaidi ama umepata nini kutokana na hii kazi?
Imenifaidi.
Umefanya nini?
Niko na bibi na mtoto na wanakula hata kaa kumeumia. Na ninasomesha.
Aya.
Niko katoika kwa PP2.
Wow. Ah, that is very nice. Nimefurahia sana na ningependa basi utuambie, uangalie tu kamera uambie, utueleze siku ya leo ni kitu gani huwa inakukera sana.
Chenye tu naweza sema, manze hii bei ya mafuta. Hiyo hata ndio kila kitu, hiyo ndio tu muhimu.
Hiyo kitu imekuboo kabisa.
Mbaya sana.
Yaani mafuta inaenda ikiongezeka kila siku, unasikia leo ime.
Si ndio? Unajua sasa nikiweka gede, nikaa nanunua tu unga. Unaona?
Hata mimi hiyo kitu inanikera sana kwa sababu sasa tukiendelea hivi utasikia matatu hapa Wangige hadi town tunalipishwa 200.
Ndio hiyo?
Na imeathiri kazi yako.
Si ndio hiyo?
Na utaambia nini, anaitwa aje, mtu ambaye ako in charge ya mambo hayo?
Hey, ateremshe gede.
Ningependa umwangalie pale umwambie.
Huyu ateremshe gede manze. Tunaumia.
Na tunataka pia watu sikize, wale watu ambao wanaingia kwenye kiti, ni kweli?
Eh.
Alright, asante sana. Asante sana Joka, tumefurahia sana kuwa na wewe katika kipindi. Tunakuambia kwamba kipindi chetu kinaitwa nini?
Mseto.
Kipi?
Kikui kikukeracho. Ah, si ndio hiyo?
Yes, ndani ya Mseto.
Mseto.
Na tunaambia watu waende kwenye Instagram, waende kwenye YouTube, wa follow, wa like, wa subscribe.
Kila kitu.
Kweli?
Si ndio hiyo?
Alright, tuangalie kamera tuambie watu until next time.
Ciao.
Ciao. Watu wa Wangige tunasema ni asante sana, mumesikia mambo ambayo yanawakera na yule ambaye amezungumziwa. Kama umezungumziwa pale, please rekebika, rekebisha. Na niko na Miano hapa, nataka tumalizie na yeye kwenye show. Miano, salimia watu haraka haraka.
Alafu niaje, tuko hapa Wangige, si tunafanya road marking and pia mi ni msanii and you can find me on YouTube pale Buju Madkong. And usearch Buju Madkong utapata kama mziki yetu and utaenjoy sana, like na usubscribe kama kawaida, tuko pamoja.
Okay. Miano, nataka uambie watu kipindi chetu kinaitwa nini?
Hii kipindi inaitwa Mseto East Africa.
Kipi kikukeracho?
Kipi kikukeracho?
Okay.
Umesikia? Mseto East Africa, kipi kikukeracho?
Okay.
Eh, na msikose kuwatch.
Alright. Asante sana Miano, tunasema ni asante sana watu wa Wangige, tunasema ni asante sana. Kumbuka ya kwamba tutakuwa tunapatana nanyi katika mitaa tofauti. Leo tuko Wangige, kesho tunaweza kuwa tutakuwa Ruaka, kesho kutwa tunaweza kuwa tutakuwa Mombasa. Niliwaambia hata ikibidi nipande ndege nikuje kwenyu Eldoret, nitakuja tu. Kumbuka ya kwamba kipindi ni Kipi Kikukeracho. Unaenda kwenye YouTube channel yako Mseto East Africa, utamuona Miano pale amekupea handles zake, unaweza sikiza mziki wake and keep it low. Kumbuka ya kwamba we are speaking about peace to maintain peace. Until next time, tunawaambia.